Nitaweka bata. Bata ikiwa inaendelea kuyeyuka, nitaweka maepo. Maepo haya nimeyamenya nikayakata vipande vidogo vidogo. Nitapika maepo yangu mpaka yalainike kwenye bata. Nitayakoroga mpaka maepo yote yawe coated na bata, kisha nitayaacha kwa muda wa dakika 5 yaive na yalainike vizuri. Nitaangalia kama maepo yangu yamelainika. Yamelainika, lakini nitayaacha kama dakika 3 hapa hapa jikoni. Nitaweka chumvi na mdalasini, nitaweka sukari. Nitahakikisha apples zimekuwa coated na sukari kama unavyoona hapo. Hapo tayari. Maepo yapo tayari, nitazima moto niyaache yapoe. Pastry sheet yangu ndio hii hapa. Kama inavyoonekana. Hii hapo. Unga nani, donge langu ndio unavyoonekana. Nitasambaza unga kidogo kwa sababu linanata. Kisha nitaanza kukata. Nalikata kwenye edges hizi za round hizi. Nakata katikati hapa, nitatoa vipande vya unga vinne. Nitachukua yale maepo niliyoyapika nitaweka hapa katikati. Nitachukua huu upande nitauleta hapa hivyo. Nitapaka ute wa yai humu pembeni. Nitaifunga hivi. Nitachukua uma nitakandamiza humu pembeni kidogo taratibu, kwa sababu unga ni laini na unanata. Hii hapa nitarudia kwenye nanili zangu zote unga zile zilizobaki. Nitaweka epo, paka ute wa yai pembeni. Kunja iwe kama mkunjo wa sambusa. Nitachukua uma nitakandamiza huku kwenye edges pembeni. Hivyo. Nitatoboa matundu ili zipate hewa. Nitazipaka ute wa yai kwa juu.
Nimeshapaka ute wa yai zote kama inavyoonyesha hapo. Nitaziweka kwenye oven sasa.
Are you ready to meet the man you believe you've been told is in the courtroom? Please.